Mtazamaji wa SQF TV, karibu tena katika siku ya leo, siku ya tarehe 23, siku ya Jumatano, siku ya kupendwa kabisa. Na siku ya leo kuna magazeti kemkem, vichwa vya habari vimekita.
Yes. Vimekita kila kona kwa kweli. Nikianza na gazeti la Mwananchi hapa, habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni tatizo linaanzia hapa. Wapi sasa ndo tunataka kujua. Anasema mambo manane yanayotajwa kuwapoteza vijana kimaadili, mwelekeo kimaisha, viongozi wa dini wacharuka, waonya taifa kuzalisha wazee wasiowajibika. Ndo vijana wa baadaye ndo wazee wasiowajibika.
Ndio vijana wa baadaye, yani kama uwajibiki sasa hivi hautaweza kuwajibika mwakani.
Usitegemee, yes, utajibika baadaye. Kwa hiyo ni jambo kama hilo linazidi kusisitiziwa vijana kupenda mashangazi. Kwa hiyo hapo vijana ndo uamue sasa. Unaamua kupambana for your future ama unaendelea kukaa ili tupate wazee wasiokuwa na maadili, wazee wasiokuwa na juhudi za kupambana. Tume ya kodi yaanza kazi na mambo matano. Kurasa namba 5 ukurasa namba 6 unaweza kupata nakala yako katika gazeti la Mwananchi ukapata habari kamili kabisa.
Kabisa.
Simulizi za huzuni, ajali ya wanakwaya KKKT. Hey, jamani, ndio Mwenyezi Mungu azidi kuwatunza waliofariki.
Wamepata ajali hawa.
Ni wamefariki watu wanne hapa. Yes, familia zao pia yes, lakini pia familia zao pia Mungu azidi kuwafariji.
Basi Bwana aendelee kufariji roho za marehemu.
Yes. Ujenzi daraja la Jangwani na tiba ya kumaliza foleni. Ukurasa namba 2. Tukumbuke kwamba serikali imetenga trilioni 2 kwa ajili ya barabara 10 kule Dar es Salaam kupunguza jamu ambazo zipo kule. Katika gazeti la Mwananchi ukitaka tu kupata nakala yako, fika sehemu ambapo panauzwa kwa bei utakayoambiwa ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zimeandaliwa na gazeti hili la Mwananchi.
Asante sana. Mimi naenda kugusa gazeti la kwanza kabisa linalosema muungwana ni kitendo.
Muungana ni kitendo, eh?
Muungwana ni kitendo. Huyu ni raia mwema.
Muungwana ni kitendo. Raia mwema ndio.
Anasema Dr. Slaa vuruga tena Chadema. Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Kumekucha. Tena mapema kabisa.
Hii tunaipata katika ukurasa namba 2. Anasema kitendo cha chama hicho kurudi nyuma kinaumiza watu kama yeye asiye na uwanja wa kisheria kupigania haki za wananchi.
Ndio.
Yeye bwana hana uwanja wa kisheria kupigania haki za wananchi, lakini chama kama chama kurudi nyuma kinamsikitisha yeye kama yeye.
Amesikitishwa kwa chama kurudi nyuma.
Lakini habari nyingine anasema mwekezaji asota siku 60 gerezani.
Mwekezaji kafanya kosa lipi hilo jamani?
Alalamikia wabia wenzake wa kumwekea mtimanyongo. Amefanyiwa njama na wabia wenzake.
Wambia wenzake ndo wakamfanyia mauzauza.
Akaingia gerezani siku 60.
Wamemzunguka.
Siku 60 sio mchezo.
Sio mchezo kwa kweli.
Lakini habari nyingine anasema wanane wafa ajali ya mabasi iliyohusisha basi la Asante Rabi pamoja na Nyahunge.
Ndio.
Chanzo anasema dereva wa Nyahunge alitaka kuovertake basi la Asante Rabi bila kuzingatia sheria. Ilikuwa ni sehemu ya kona na hivyo badala ya kuovertake akaligonga basi la Asante Rabi kwa nyuma. Mpaka saizi 8 wamefariki. Ni habari ya kusikitisha. Lakini namalizia na habari ya mwisho hapa, anasema maajabu jeneza la Sokoine.
Maajabu yapi tena?
Simulizi ya mume aliyeua mke inaliza. Oh. Baba wa binti afunguka mwanzo mwisho, aeleza lawama kwa ulevi wa mkewe.
Kwa hiyo inamaanisha chanzo cha kumuua mke wake ni kunywa pombe kwa kukithiri.
Sasa hapo ukitaka kupata habari zaidi gusa Raia Mwema ukurasa namba 3.
Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kumekucha. Kumekucha tena kweli kweli. Tume ya Rais ya maboresho kodi yaanza kupokea maoni, endelea katika ukurasa namba 2. Lakini pia mwanadada aeleza uchungu tamu za safari ukombozi mwanamke wa Kimaasai. Jamani, we are proud to be Maasai. Jamani, mimi Masai. Polisi yakiri vilio ni vingi, TCRA yanadai haituhusu. Hey, haya polisi yakiri vilio ni vingi lakini TCRA anasema yadai haituhusu katika gazeti la Nipashe. Ukitaka nakala yako hakikisha tu unaifuata upate habari kemkem katika gazeti la Nipashe.
Kwa kweli mimi naendelea na gazeti la Jamvi la Habari. Mkeka wa habari anasema Chadema imepoteza mvuto, Hawaaminiki tena. Oh, hii ni kauli nzito.
Unajua hili jambo limetokea kutokuaminika kwao kwa sababu wengi wao sasa hivi wameshaanza kukimbia. Unajua chaguzi za serikali za mitaa, si ndio? Kwa hiyo watu wengi washaanza kukimbia kwenye chama cha upinzani, wanaanza kukimbilia kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hapo watu wengi wamekuwa sio waaminifu. Umeelewa? Wanashindwa kudumu kwenye chama walichopanga wenyewe, wanakimbia, wanatelekeza watu. Kwa hiyo mambo ndo kama hayo yanazidi kutokea.
Kwa kweli tuendelee kusubiri tuone uchaguzi utakuwaje, lakini hii ni habari ya kukatisha tamaa.
Kabisa.
Kama wanachama wakisikiliza hii habari na imetolewa na kiongozi mkubwa, mmoja kati aliyekuwa kiongozi mkubwa katika chama chao, imepoteza mvuto.
Ndio. Mvuto kabisa.
Inabidi wajiangalie, na inapoteza mvuto kipindi
Chadema ya nyuma ilikuwepo
na mvuto
ina mvuto, ina watu wengi kabisa.
na kauli hii inatoka kipindi cha uchaguzi. Ingetoka kipindi hapo cha nyuma, at least tungekuwa tuna uwezo wa kujirekebisha.
Ongeza kujirekebisha kwa kweli.
Lakini sasa hivi inatoka kipindi cha uchaguzi, nafasi ya kujirekebisha ni ngumu sana.
Ni ngumu kwa kweli.
Nagusa habari ya mwisho katika habari mbili za mwisho hapa katika Jamvi la Habari, anasema Tanzania Singapore damdam.
Damu damu kweli.
Mambo ya uwekezaji haya nishati.
Kuhusiana ya nishati. Tutahakikisha mpaka tuje tufikishe 2034 bila kukosea.
Kila mahali taa zinawaka, kila mahali tunatumia gesi.
Kila mahali tunatumia gesi, nishati safi na salama.
Lakini habari ya mwisho anasema CCM yasifu ushirikiano wa wananchi katika zoezi la uandikishaji Dar es Salaam.
Ndio.
Hii tunaiangalia katika ukurasa namba 3.
Nikimalizia katika gazeti la Habari Leo, Samia ataka usimamizi sheria kuepuka ajali. Watu kutofuata sheria barabarani jamani. So kuna watu wana hii tabia, wanaona kabisa zebra ile sehemu ya kivuko, tunapaswa binadamu sisi wananchi kuvuka sehemu yetu ambapo tunatembea kwa miguu.
Lakini mimi nadhani hiyo sio shida sana.
Lakini wenyewe wana pass.
Kuna tatizo moja kubwa sana sisi kama madereva huwa tunalipuuzia, kuovertake sehemu ambayo hairuhusu kuovertake.
Mtu anakimbia na haraka.
Ile tunaona mahali kuna mstari mmoja tunaita solid line. Mstari ambao hauna vile mstari unaacha space, ule mstari ulionyoka kabisa ule katikati mweupe.
Yes. Ndio.
Ukiona ule mstari mweupe inamaanisha kwamba usi overtake. Lakini sasa sisi kwa sababu tuna haraka,
Tuna haraka na mambo yetu.
wanaoendesha sasa magari yaliyobeba abiria, hili tulizingatie sana. Zile sheria zipo kwa ajili ya kutunza barabara, lakini pia zipo kwa ajili ya kutufikisha salama tuendapo.
Sawa, lakini pia kumekucha, daraja Jangwani litajengwa kwa bilioni 97. Aha, miezi 24 TANROADS yapewa maagizo nyingine bilioni 125 kujenga miundombinu ya kudumu Dar es Salaam. Jamani, mkoa wa Dar es Salaam ndo mkoa, ndo jiji ambalo la biashara unaambiwa jamani kule. Kwa hiyo mambo yanazidi kunoga katika nchi yetu. Lakini tume yataja mambo matano kukuza mapato ya kodi. Nimemalizia katika gazeti la Habari Leo, hivyo ndo yaliyoandika humu ndani.
Aha, na mimi namalizia na gazeti la Sauti ya Wanyonge, wa Machinga halisia, anasema Tanzania kuwa kitovu utekelezaji vifaa vya kiteknolojia Afrika.
Wa Machinga. Ndio, ndio.
Utengenezaji, samahani, utengenezaji vifaa vya teknolojia. Nadhani unakumbuka hili. Moja kati ya vitu ambavyo wanajaribu kuviwekeza Tanzania na imehusisha pia shirika la utangazaji BBC,
Ndio.
kuwa kuna teknolojia inakuja kujaribiwa kwa mara ya kwanza hapa Tanzania.
Tanzania.
Mtu akituma taarifa ya picha au ya video, basi ile teknolojia ina detect kama hii picha ni ya kweli au
Ama ni ya uongo. Hey, tutakuwa tumepiga hatua moja kubwa sana jamani. Wale makanjanja, kuna waandishi ambao ni makanjanja.
Tupo, wapo wengi.
Wapo wengi.
Habari nyingine anasema REA ilivyobeba ajenda ya Daktari Samia.
Ndio.
Nadhani ajenda kubwa sasa hivi ni nishati safi.
Ni masuala ya nishati safi na salama.
Majiko yanazidi kusambazwa. Gazeti la Wamachinga, habari ya mwisho kabisa, habari kuu, anasema TCRA ya baini Julai simu nyingi zilipigwa.
Julai mwezi wa 7 kulikuwa kuna jambo gani?
Julai kulikuwa kuna nini?
Simu nyingi zilipigwa.
Ngoja tusome kidogo hapa. Anasema dakika bilioni 41.1 zilitumika katika robo mwaka iliyoishia Septemba 2024 Ikilinganishwa na dakika bilioni 39.6 katika robo ya mwaka iliyoishia Julai 24.
Ndio.
Idadi ya akaunti ya pesa mtandaoni nazo za panda katika kipindi cha miezi mitatu toka milioni 57 55.7 hadi milioni 60.8. Hii inaonyesha watu tunazidi kutumia mitandao Ipasavyo.
Ipasavyo. Ndio.
Basi tunufaishe katika maendeleo yetu ya kila siku.
Ndio.
Langu jina ni Elitwaza Togolani, na tukumbuke kwamba kuanzia wiki ijayo tarehe 28 Jumatatu tutakuwa pale Mnazi Mmoja Zanzibar kwa ajili ya kukuletea huduma ya upasuaji wa midomo wazi, na huduma hii tutaifanya bure kabisa. Lengo letu sisi ni kurejesha tabasamu.
Na juhudi zako ndo zitakufanya wewe upatiwe matibabu. Hakikisha unafikisha mtoto wako siku moja kabla.
Kabla.
Nikwambie tu mimi hapa ninaitwa Pendo Goton, tukutakie asubuhi njema.
Kwa heri.